Roho akaweza kumshinda huyu ambaye ni mjaribu, ambaye na sisi tunakutana naye katika safari yetu hii ya Kwaresma. Safari ya Kwaresma ni ndefu, inapitia hatua mbalimbali, na katika hatua hizo tunakutana na mambo mbalimbali ambayo kimsingi yanatujenga pia, yanatujenga kiroho, yanatujenga kimwili. Baada ya majaribu hayo, tukaja Dominika ya pili, tukamuona Yesu anakwea mlimani na anageuka sura na anawapeleka baadhi ya wanafunzi wake kuwaonyesha kwamba kumbe kuna kugeuka sura. Na haya tunayasikia wakati wa Kwaresma, kwa sababu Kwaresma ni fursa ya kugeuka sura, ni fursa ya kubadilisha utaratibu wetu wa maisha, ni fursa ya kupata neema nyingi zaidi za kuweza kutubadilisha sura, tukafanana na Kristo mwenyewe, tukawa na sura inayompendeza Mungu. Sababu kama Kwaresma tunashindwa kubadilika sura, basi tutaharibika sura. Lazima tubadilike, sura zetu zibadilike, ziwe nzuri zaidi, tupendeze mbele ya Mungu. Kama tulikuwa na vitu vya ovyo ovyo, viondoke basi, tumuelekee Mungu zaidi. Wengine wana sura za Yesu, wengine wana sura za Yuda. Yaani wengine mambo yanaendelea kama kawaida. Kuna jambo sijui kuna njia ya msalaba, sijui kuna kufunga, sijui kuna kutoa sadaka, sijui kuna kufanya nini. Yote hayo unaona ni kawaida tu. Na ndio maana unaona sisi tunasikitika sana. Yaani mtu mwingine anaweza Kwaresma hauoni mabadiliko yoyote. Kila kitu mwingine anakuwa mbaya zaidi. Anakuwa mbaya zaidi. Kama ni wewe ni kama kawaida tu. Waingereza wanasema business as usual. Iwe Kwaresma, iwe Pasaka, iwe sijui wakati gani, yeye ni ulevi tu kwenda mbele. Yesu aliwapeleka kule akasema, na Petro akatamani akasema, Baba, nitengeneze vibanda vitatu tubaki hapa hapa. Sasa twende changanyikeni kwanza. Muone jinsi gani sura inavyobadilika. Inabadilika kwa majitoleo, kwa kuteswa kwanza msalabani. Sura ibadiliki hivi hivi, lazima uwe na majitoleo fulani, upitie majaribu, upitie mateso, upitie mateso, usulubiwe msalabani. Hauwezi kuwa na sura ya Yesu, hauwezi kuwa na sura ya Yesu, huwezi kubadilika sura bila kupitia kwanza mateso. Juzi nilicheka kwenye mtandao, kuna bwana mmoja kule sijui Kenya amejiita Yesu. Niliwahi kuambia siku moja, anajiita Yesu, sasa mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Biblia. Sasa juzi wale wafuasi wake wanasema wakati wa Kwaresma tutakusulubisha. Ameenda kuwashtaki polisi. Wewe umejiita Yesu na Yesu alipita msalabani, lazima na wewe upite huko huko. Wewe upite huko huko. Sio umesema wewe ni Yesu. Na Yesu alisulubiwa wakati wa Kwaresma na sisi tunakusulubisha. Akaenda kushtaki polisi, watu wanataka kuniua. Kama tunakubali kuwa na sura kama ya Yesu, lazima tukubali kwenda msalabani pia. Yesu aliwaonyesha ule utukufu unaopatikana kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Sasa Dominika ya leo Yesu anatupigisha hatua kubwa zaidi. Tunakutana na Yesu ambaye anajitambulisha kwa mwanamke Msamaria. Naona taifa la Uyahudi au la Israeli baada ya utawala wa Solomoni, mfalme Solomoni, ile taifa liligawanyika vipande. Watoto wa Solomoni wale waligawanya ile taifa la Israeli vipande vipande, na mojawapo ya Kusini na kipande kingine kilikuwa kaskazini. Sasa kule kusini ambapo uliitwa ufalme wa Uyahudi, wale walibaki daima Wayahudi kamili, lakini kule kaskazini walivamiwa na wageni. Ule ufalme ulivamiwa na wageni, waliwakaribisha, baadaye wakawavamia, wakawapindua wale wafalme, wakatawaliwa na utawala wa kigeni. Haya, katika kutawaliwa kule wakaoleana na wageni. Yaani kumbe kule kaskazini ambapo panaitwa Galilaya huko kulikuwa na mchanganyiko wa makabila. Mchanganyiko. Taifa la Israeli walianza kuoleana na makabila mengine. Matokeo yake wakatokea watu wanaitwa Wasamaria. Wasamaria ni mchanganyiko wa damu. Mchanganyiko wa damu. Damu ya Kiyahudi na damu ya mataifa mengine. Kwa hiyo Wayahudi wa kule kusini waliwadharau sana wale wa kaskazini, na mpaka kabisa ikawa ni uhasama. Walijenga kabisa uhasama kati yao, sababu walionekana kama ni wa hali ya chini, kwanza kiimani, alafu walionekana kama vile wanawaaibisha. Ninyi mnatuaibisha Wasamaria, ninyi mmechanganya damu huko, sisi huku ndio Wayahudi halisi. Kwa hiyo walikuwa hawawaamini sana Wasamaria, na kimsingi walikuwa wanachukiana wa kaskazini na wa kusini kule ambapo ni Wayahudi halisi. Sasa Yesu anaposafiri anapita katika nchi ya Wasamaria, ana wanafunzi wake, anakutana na mama mmoja ambaye tunaona Yesu amechoka, amechoka kabisa, ana kiu, anataka kunywa maji, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha masimulizi ya safari ya hawa Wayahudi walipokuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, kitabu cha Kutoka, tunaona Musa mle jangwani, watu wanaona kiu kwa sababu jangwani hakuna maji. Jangwani ni maisha magumu, hakuna maji. Hata mito ni ya kutafuta tafuta. Kama unapata kachemchemi kadogo unamshukuru Mungu, hakuna maji. Sasa na Yesu alikuwa anasafiri kwenye eneo ambalo halina maji kwa sababu ana kiu, na mtu ukiwa na kiu unataka kunywa maji, unataka kunywa maji. Sasa anakutana na mwanamke ambaye anakuja anamkuta Yesu kisimani, Msamaria. Na huyu Msamaria anamkuta Yesu pale kisimani, wote wanashangaana. Na yule Msamaria anamjua kabisa huyu kwenye sura yake na maongezi yake, huyu ni Myahudi. Wale Wayahudi halisi. Yesu anamuomba maji ya kunywa, nipe maji ninywe. Yule mama anashangaa. Anashangaa kwa sababu mbili. Kwanza, ni vigumu sana Myahudi kumuomba Msamaria maji ya kunywa. Haiwezekani. Wewe unaniombaje maji ya kunywa? Haiwezekani. Hatuchangamani. Anamwambia wazi, hatuchangamani sisi. Lakini la pili, anamshangaa kwa sababu katika mila na desturi za Kiyahudi na katika dini ya Kiyahudi ilikuwa ni marufuku mwanaume kuongea na mwanamke hadharani. Yaani mnasimama hadharani mnaanza kuongea pamoja, hata kama ni mke wako, hampashi kuongelea hadharani, mwende mkaongelee nyumbani. Ilikuwa ni marufuku katika dini ya Kiyahudi kuongea na mwanamke hadharani. Sasa huyu amemkuta mama kisimani, anaongea naye tena, anaongea mambo mengi. Huyu mama anamshangaa, huyu ni Myahudi gani huyu? Kwa sababu katika historia ya Kiyahudi kuna rabi mmoja alikuwa anaitwa Yosefus. Rabi mmoja. Huyo rabi Siku moja alikutana, unaona walikuwa wanasema unapokutana na mwanamama au mwanamke njiani, hata maneno unayoongea lazima yawe machache jinsi inavyowezekana. Yaani hata sentensi zako ziwe fupi kabisa. Yaani kama unauliza swali, uliza swali basi, alafu usiendelee inapobidi sana. Kumbe huyu Rabi Yosefu alikutana na mama mmoja, wakawa wamesalimiana, akamwambia, alikuwa anaenda Bethel, akamwambia, mama, unaweza kunionyesha njia ya kwenda Bethel? Yule mama akakasirika akasema, wewe ni Myahudi wa wapi wewe? Tena wewe ni rabi wewe, unawezaje kukiuka utaratibu? Kama nimekiuka utaratibu gani? Wewe unajua kwamba unapokutana na mwanamke unapata kusema maneno machache. Sasa unaniuliza maswali refu namna hiyo. Hupaswi kuuliza hebu nionyeshe njia ya kwenda Bethel. Ulipaswa kusema Bethel, inatosha. Usiseme mengi. Usiseme Bethel, alafu nakwambia hiyo tumemaliza biashara. Sasa kumbe ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana hata mitume waliporudi walishangaa, huyu bwana anaongea vitu gani na huyu mama? Tena wanapiga shuka kabisa, wamekaa kitako. Walishangaa, kwa ilikuwa ni marufuku kabisa. Sasa baada ya mitume kuja wakaona kinachoendelea, hata wao waliogopa hata kumuuliza Yesu, kwa sababu pale kisimani kulikuwa na namna mbili, kama tulivyosikia hata katika Injili yenyewe. Pale watu walikuja kuchota maji kwa ajili ya wanyama wao, lakini akina mama pia walikusanyika, na mara nyingi saa za jioni kwa ajili ya kuchota maji yao. Lakini pia wavulana ambao hawajaoa walikuwa wanakwenda kisimani kuzunguka zunguka pale kuona kama watapata wachumba pale. Sasa wakajiuliza, huyu Yesu naye vipi tena anachumbia? Naye ni shida kabisa. Basi kimsingi sasa Yesu anataka kuonyesha kitu kikubwa. Maongezi yake na huyu mama Msamaria kwanza yanafungua njia ya imani. Na ndio maana kama ungejua manufaa ya Kwaresma ungekazana kweli kweli. Kwaresma inaleta manufaa mengi sana ndugu zangu. Kama ungejua ungefunga kwanza. Kufunga kuna faida. Watu wengine hawajui hata faida ya kufunga. Kama ungejua faida ya kufunga, ungefunga Kwaresma. Wengine wanasubiri Jumatatu ya Majivu ndio wanafunga. Na labda Ijumaa Kuu wengine huwa tunafunga pia na kutokula nyama. Kama ungejua, ungejipa nafasi hiyo ya kufunga wakati wa Kwaresma. Ungejua kwa nini Yesu anasema kufunga ni kuzuri sana katika maisha yako ya kiroho. Ni kufunga. Anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kama ungejua faida ya kufunga, ungefunga wakati huu wa Kwaresma. Wala kama ungejua faida ya kusali, Yesu anaposema ingia katika chumba chako cha ndani ili Baba aonaye sirini atakujaza. Kama ungejua faida ya kusali, ungesali kweli kweli wakati wa Kwaresma. Usingekosa njia ya msalaba hata siku moja, usingekosa kusali sala zako za asubuhi na jioni, usingekosa misa ya Jumapili, usingekosa nafasi zozote zinazokupatia nafasi ya kukutana na Mungu kusali. Kama ungejua faida ya sala, kama ungejua faida ya kutoa sadaka wakati wa Kwaresma, wala hakuna mtu angekulazimisha. Hakuna mtu angekulazimisha kutoa sadaka. Sadaka hizi za kawaida na sadaka kwa ajili ya maskini. Kama ungejua faida yake, wala mtu asingekulazimisha. Kutenda matendo ya huruma bila kusukumwa na mtu. Kama ungejua faida unayoipata katika kutenda matendo ya huruma, wala usingekuwa na wasiwasi katika kutenda matendo ya huruma. Yaani kuna vitu ambavyo tunafanya, kama tungejua tungefungua milango kwa ajili ya kupokea baraka za Mungu. Kama tungejua. Na ndio Nikasema saidia maskini. Saidia. Yaani katika saidia, acha tuwasaidie. Ewe, unamsaidia nani? Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anachotaka kutuambia ni kwamba tunapoongea na Kristo, tunapokutana na Kristo, kama tungejua huyu ambaye tunakutana naye ni nani, tungeweza kunyenyekea sana mbele yake. Lakini pia Yesu alichotaka kufanya kingine, alitaka kuondoa ule uhasama, kuondoa ile pengo lililokuwepo kati ya Wayahudi na Wasamaria. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kuondoa utengano ulio kati yetu. Ndio maana wanasema wakati wa Kwaresma ni wakati wa kusameheana. Kuna watu watamaliza Kwaresma bado hawaongei. Jumuiya moja, familia moja, kigango kimoja, watu hawaongei. Ni wakati wa kuondoa tofauti zetu, wakati wa Kwaresma. Ni nafasi pekee ambayo tunaipata kukutana na Yesu anayesawazisha zile tofauti zetu, anayeondoa tofauti zetu, kama alivyojaribu kuondoa tofauti kati ya Wayahudi na Wasamaria. Anataka tuondoe tofauti zetu mpaka Wasamaria wanakubali, wanasema tumekutana na Mwokozi. Ulisikia katika sentensi ya mwisho wanasema tumeamini tena twajua ya kuwa huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Wametambua, isingekuwa kawaida, wametambua kwa nini ameondoa tofauti kati ya Wayahudi na Wasamaria. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kipindi cha Kwaresma tutafute fursa zozote zinazopatikana katika kuwa karibu na Kristo, na hatuwezi kuwa karibu na Kristo bila kutekeleza yale ambayo ni wajibu wetu. Mojawapo ni kuondoa tofauti zetu, kukubali kumaliza tofauti zetu, kukubali kusameheana, lakini pia kuondoa pia unyanyasaji. Anaenda Samaria na kutana wa kwanza kabisa, Msamaria wa kwanza anayeongea naye ni mama, ambayo watu hupaswi kuongea na mama, unaweza kuwaita wanaume ndio uongee nao. Hapana, mimi naanza na huyu ambaye nyinyi mnadhani hana thamani mbele ya Mungu. Kwa Mungu mwanamke ana thamani kubwa sana. Anataka kuondoa hiyo kwamba mwanamama hana thamani. Mwanamama ana thamani sawasawa na mwanaume katika maisha yake, labda ajinyanyase yeye mwenyewe. Lakini pia Yesu anamtajia yule mama juu ya uaminifu wake. Katika Kwaresma ni wakati wa kuangalia uaminifu wetu mbele ya Mungu. Anamwambia nenda uniletee mume wako. Anasema sina mume. Leo umesema vema, alikuwa naye isipokuwa alikuwa amemweka kimani. Anasema ni kweli, umesema kweli, kwa sababu umekaa na wanaume watano, huyu uliye naye ni wa sita. Sasa mtu anayekaa na wanaume sita, huyo ni mwanamke kweli ameolewa? Huyu mwanamke ambaye ameolewa na wanaume sita, huyu aliye naye ni wa sita, unamuonaje? Katika sura ya kawaida unamuonaje? Tungemuita jina gani? Utasema mwenyewe baadaye. Alitaka kumuonyesha kwamba wewe mama jitahidi kujibadilisha. Na yule mama anaacha na mtungi kabisa, anakimbia kwenda, muje muone aliyeniambia mambo yangu yote. Yesu anakuambia mambo yako ili ubadilike. Anajitahidi kufunua maisha yako ili ubadilike. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kujiangalia kwenye kioo, uangalie je, sura yako una wanaume wangapi we mama? Unajua sio kawaida kusikia mama mmoja na wanaume wengi, sio kawaida sana, ni kikwazo kabisa. Yesu anataka tuondoe makwazo katika jamii. Huyu mama alikuwa ni kikwazo katika jamii, na alianza na huyo huyo. Yesu amekuja kuwasaidia wale wa dhambi ambao wako katika hali mbaya sana waweze kumrudia Mungu. Wale ambao tunaweza kuwaita majina ya ajabu ajabu waweze kumrudia Mungu. Ni wakati wa kujitafakari. Kama Anaposema huyu mama anatuambia na sisi wanaume michepuko. Kama na wewe mwanaume unachepuka chepuka. Simu hizi zinapita simu nyingi kweli. Kuta baba mmoja anazindani huko, pima jina vya ajabu ajabu. Huyu dereva, fundi magari. Mwenye huyu fundi magari yeye hata gari hana, fundi gari, fundi pikipiki, hata baiskeli huna. Na unakuta ni mafundi kweli hao. Mama akiona simu inapiga ya mume wake yuko anaoga, bwana kuna nani fundi pikipiki, si pikipiki yako ulinunua lini? Huyu fundi, hebu ngoja niongelee, anatoka na nje ya kwenda kuongelea nje. Huyu fundi kwa nini tusiongelee hapa hapa? Hiyo pikipiki si inajulikana. Ni wakati wa kujiuliza uaminifu wako ukoje katika maisha yako. Yesu alitaka kumwonyesha huyu mama wanaomwabudu Mungu ni wanaomwabudu katika roho na kweli. Umesikia sentensi hiyo? Katika roho. Wanaomwabudu Mungu sawasawa ni wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Unaweza ukawa Mkristo unakuja kanisani, lakini haumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unamwabudu katika ujanja ujanja, unamwabudu katika unafiki unafiki. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama unaimba kwaya, unamwimbia Mungu katika roho na kweli. Kama unajiunga na chama cha kitume, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya mambo mengine haya ya kwenda Yerusalemu kwenye majengo ya Yerusalemu na kuabudu milimani si kitu. Je, unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Hauwezi kumdanganya Mungu katika kumwabudu. Kama unaamua kumtii Mungu kweli, umtii kweli kweli na umwabudu katika roho na kweli. Maanake hakuna unafiki ndani yako, hakuna ujanja ujanja ndani yako, unaamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hicho ndio kitu Yesu anataka kufundisha katika Injili ya leo. Na hiyo ndio iliwagharimu wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka kule Misri kuja katika nchi ya ahadi. Hawakumwabudu Mungu katika roho na kweli, walikuwa wanatafuta maslahi yao ya binafsi. Ndio maana walipoishiwa maji pale jangwani walitaka kumumaliza Musa kwa sababu wamekosa wanavyohitaji. Walifikiri maisha ya Ukristo, maisha ya safari yao kwenda nchi ya ahadi ni starehe. Tutakuwa tunakula, tunakunywa, tunalala, tunafurahi. Maisha ya Ukristo yako hivyo, ndugu yangu. Maisha ya Ukristo ni kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, kuna mambo mengine ni changamoto, lazima ukutane nazo na upambane nazo. Hiyo ndio roho na kweli. Mungu amenyoka, Mungu apindipindi. Kwa hiyo kuna mengine anakuletea kama majaribu, mengine anakuletea kama mtihani, na anataka ushinde katika roho na kweli. Bila hivyo mitihani inatushinda ya Kikristo. Safari yetu inaendelea, ndugu zangu. Safari ya Kwaresma inaendelea, safari ya Ukristo inaendelea. Tutakutana na changamoto kama Wayahudi waliokutana nazo pale jangwani, lakini zisiwe ndiyo njia ya kumwacha Mungu na kwenda kwingine, kwanza kutapatapa, kwenda kutapatapa. Roho na kweli. Kama tumeamua kuwa Wakristo, tuwe Wakristo kweli kweli. Kama umeamua kuwa Mkatoliki, uwe Mkatoliki kweli kweli. Kama umeamua kumfuata Yesu, umfuate Yesu kweli kweli. Kwa mfano, wanakuwekea msalaba wenye picha ya nani? Ya Yesu. Usibaki kwenye msalaba ambayo haina chochote. Msalaba ambao ukiuangalia hauoni ukweli wa msalaba. Unajua watu wengine wanaogopa kifo cha msalabani, ndio maana hawaweki Yesu kusulubiwa. Wanataka kimsalaba kitupu ambacho hakina sanamu ya Yesu. Kwa hiyo